Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizobarikiwa kuwa na bandari kuu kutokana na kupakana na Bahari ya Hindi. Kama inavyojulikana, bandari ndiyo lango kuu la biashara kitaifa na kimataifa, hasa linapokuja suala la usafirishaji wa mizigo na bidhaa mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ulimwenguni. Nchi ambazo hazikupata bahati ya kupakana na bahari, yaani landlocked countries, hulazimika kutumia bandari za nchi nyingine ili kupitisha mizigo na bidhaa zao zinazoingia au kutoka katika nchi zao. Bandari kuu ya Dar es Salaam nchini Tanzania ni kiungo muhimu sana ambacho kinaunganisha nchi jirani na zile za mabara mengine nje ya bara la Afrika. Kutokana na umuhimu huo wa bandari ya Dar es Salaam, viongozi wa nchi za Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Tanzania na Uganda walikaa na kukubaliana kuunda chombo ambacho kitasimamia shughuli zote za usafiri na usafirishaji kwa nchi zinazotumia bandari ya Dar es Salaam. Chombo hicho si kingine bali ni Taasisi ya Ushoroba wa Kati, yaani Central Corridor. Kapteni Dieudonné Dukundane ndiye katibu mtendaji wa Taasisi ya Ushoroba wa Kati.
Central Corridor ni taasisi ambayo iliundwa na nchi zinazotumia bandari ya Dar es Salaam, hususan nchi za Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na DRC. Ilikuwa mwaka wa 2006 hizi nchi zilikutana zikaona umuhimu wa kuandaa taasisi hii, sana sana kusaidia zile nchi zingine, yani landlocked countries. Katika mwaka 2010 ndo taasisi hii ilianza kazi. Ni taasisi ambayo ina secretariat, ina board na ina kikao cha mawaziri kutoka hizi nchi tano. Kazi yetu sasa ni kazi ya kusaidia wanaofanya biashara katika njia hii ya Central Corridor. Katika kuwasaidia tunaangalia ni nini kinahitajika ili mtu aweze kufanya biashara vizuri.
Kapteni Dukundane anasema kuanzishwa kwa Taasisi ya Ushoroba wa Kati takriban miaka 10 iliyopita kumeleta mageuzi makubwa katika sekta ya usafirishaji, ikiwa ni pamoja na kupunguza idadi ya vizuizi vilivyokuwa katika barabara kuu ambavyo vilisababisha usumbufu mkubwa kwa wasafirishaji kwa njia ya barabara.
Ili kontena itoke Dar es Salaam ifike kwa mfano mji ya Kigali, Bujumbura, watu walikuwa wanatumia karibu ya wiki 2, wiki 3, miaka 15, 20 iliyopita. Lakini ukiangalia sasa muda huyu umeshapungua sana kutokana na miundombinu na uboreshaji wa mafanikio ya mabandari, mabarabara na kuvuka mipaka vilirahisishiwa sana.
Katibu mtendaji huyo anapongeza jitihada za makusudi zinazoendelea kufanywa na nchi wanachama za kuboresha miundombinu na teknolojia, mambo ambayo si tu kwamba yameleta tija katika suala zima la usafiri na usafirishaji, bali pia yanafanya taasisi hiyo iweze kuvutia wafanyabiashara zaidi na kuweza kushindana na shoroba nyingine.
Kisha kuwa na hivyo vitu vitatu, miundombinu, infrastructure, ukiwa na teknolojia, ukiwa na watu ambao wana uzoefu, unaweza kupambana na zingine corridors. Tunashukuru sana nchi zinazounda hii familia ya Central Corridor zimewekeza sana katika miundombinu. Ukiangalia hususan hapa Tanzania, hii bandari ya Dar es Salaam, serikali inaendelea kupanua bandari, ile geti mpya imefungua. Ukiangalia huyu mradi wa kurekebisha njia ya reli ya zamani unafikia kiwango kizuri kati ya 50 na 60 kwa mia. Na zile bandari kavu za Isaka, za Katosho, Kigoma na pale Mwanza pia zikishaanza kufanya kazi, kwa kweli tunaona ya kwamba hii njia ya ushoroba wa kati itashindana, itakuwa mshindani kabisa ukilinganisha na zingine corridors ambazo tunazo katika ukanda huu wa mashariki wa Afrika.
Taasisi ya Ushoroba wa Kati au Central Corridor ina jukumu la kuhakikisha pia kuwa nchi wanachama zinafaidika na biashara kati ya nchi na nchi. Kongamano la wafanyabiashara wa Uganda na Tanzania, yaani Tanzania Uganda Business Forum, lililofanyika hivi karibuni jijini Dar es Salaam ni kielelezo tosha cha jitihada mahususi zinazofanywa baina ya nchi katika kukuza sekta binafsi katika nchi husika.
Kazi yetu ni kuambia wafanyabiashara wa hizi nchi zinazotumia bandari ya Dar es Salaam, hususan Uganda, Congo, Burundi na Rwanda, kutumia Central Corridor as the trade route of choice. Tunaelewa ya kwamba ingine corridors around in the region, lakini this corridor is unique. Ukitaka kwenda katika hizi nchi zote zinazozunguka Tanzania, boda ni moja tu.
Taasisi ya Ushoroba wa Kati ilishiriki kikamilifu katika kushawishi na kuhakikisha njia ya Dar es Salaam kupitia Mwanza, Port Bell hadi Kampala, ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda wa miaka 10, inafunguliwa. Kupitia njia hii, mzigo unatoka Dar es Salaam unasafirishwa kwa treni hadi Mwanza South Port, ambako hupakiwa kwenye meli ukiwa kwenye mabehewa hadi Port Bell nchini Uganda, ambapo mabehewa hushushwa na kuunganishwa tena na treni na kusafirishwa hadi Kampala. Njia hii imerahisisha na kupunguza gharama kwa wafanyabiashara na walaji. Balozi wa Uganda nchini Tanzania, Richard Kabonero, anasema kongamano la wafanyabiashara wa Uganda na Tanzania ambalo ni la kwanza na la aina yake limefungua fursa nyingi za kibiashara kati ya nchi hizi mbili.
So basically, it was a very successful event.
Kimsingi lilikuwa kongamano zuri na kupata fursa nzuri kwa kampuni zetu, sekta binafsi kushiriki katika programu za kiserikali.
We really had opportunities for our companies, our private sector to interact with government programs.
Balozi Kabonero amesema baadhi ya changamoto zilizojadiliwa zimeshaanza kufanyiwa kazi, hasa kutokana na kuwa na baraka za marais John Magufuli wa Tanzania na Yoweri Museveni wa Uganda.
We were really happy that their excellencies were able to listen to the challenges that the private sector people raised.
Tulifurahi sana kwamba wakuu wa nchi waliweza kusikiliza changamoto ambazo sekta binafsi walizitoa.
Some of these were addressed, and you may have noticed their excellencies directed the officials that these should be immediately tackled.
Baadhi ya mambo yaliyojitokeza, wakuu wa nchi walitoa maelekezo yashughulikiwe haraka.
Some of them had already been addressed in the days preceding the business forum.
Baadhi yalikuwa yamejadiliwa kwenye kongamano.
For example,
Kwa mfano, kuhusu masuala ya mipakani kama vile ada inayotozwa kwenye malori, maelekezo ni kwamba viwango vifanane pande zote.
on cross-border issues. For example, issues to do with transportation, like the fees charged on trucks, where the directive was to reduce those fees to harmonize with the countries in the region. The delays on the border, the directive to operate 24 hours, and many other areas that
Ucheleweshaji mipakani, maelekezo ni kwamba kufanya kazi kwa masaa 24 na maeneo mengine mengi yaliyokuwa na changamoto.
we were really having challenges with were directed.
Wakuu wa nchi walielekeza yashughulikiwe.
The directives came to solve.
Hizi nchi zinazounda taasisi ya Central Corridor zimefanikiwa kuvutia wafanyabiashara ili watumie njia hii, na inaonekana ukiangalia gharama wanayolipa na ukiangalia muda wanaotumia. Halafu sisi kama taasisi, kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba au wafanyabiashara wajue ni kitu gani kinafanyika. Sisi kazi yetu ni kuenda kuambia pale Kongo, kuambia pale Burundi, Rwanda, Uganda na kadhalika ya kwamba mambo yamebadilika.
Tafadhali bofya neno subscribe ili uweze kupata taarifa hizi kila tunapozirusha hewani.